Jeshi la Polisi Tanzania linaendelea kutekeleza majukumu yake ya msingi ya kulinda maisha ya watu na mali zao, sambamba na kuhakikisha kwamba hali ya amani, utulivu na usalama unaendelea kuimarika nchini. Pia limeendelea kuzuia uhalifu sambamba na kuwakamata wale wanaofanya makosa mbalimbali yakiwemo makosa ya kimtandao.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much guys. Leo tuna video nyingine mpya ambaye baada ya kuisikiliza imenigusa vibaya sana. Sijaamini kama yani polisi wetu ataenda kutayarisha yani ukweli na uongo, aende kuchanganya, aje nao, aje kutangaza rasmi akiwa anasema walioandaa maandamano ya tarehe 9 wanataka waje kwa njia hizi. Ina maana ametayarisha listi ya jinsi watu watakavyokuja kuandamana na vitu wanavyotaka kuharibu au ni vitu gani watakuja navyo. Kama askari mwenyewe anasema bwana, wananchi wanataka waje na bunduki, waje na silaha, waje kufanya hivi hivi, unafikiri ni kitu gani? Si ni sawa na nchi ambayo ipo kwenye vita kabisa? Kama nchi yenye serikali ikiwa wananchi wameanza kuwa na silaha, sasa haina utofauti na nchi zile zisizokuwa na amani. Kikweli tunavyojua, nchi ikiwa na amani, wananchi hawawezi wakawa na silaha, na wakiwa na silaha, silaha zao zote zinatakiwa ziwe registered. Kama silaha haijarejistiwa, haipo kwenye listi ya silaha za serikali, inawezekana ikakamatwa ile na mtu wake awekwe ndani na ile silaha achukuliwe, kwa sababu anatumia silaha nje ya sheria, kwa sababu zile ni silaha hizo ambazo ni silaha ambazo serikali hazijui. Lakini cha ajabu unachoshangaa, yani askari mwenyewe anafungua mdomo wa kudai kuna vijana wanataka waje na silaha waje kupora wafanye vitu kama hivi. So guys, tutaanza kuangalia hiyo video yetu, sitaki kuzidisha maneno, tuanze kuangalia hiyo video.
Jeshi la Polisi Tanzania linaendelea kutekeleza majukumu yake ya msingi ya kulinda maisha ya watu na mali zao, sambamba na kuhakikisha kwamba hali ya amani, utulivu na usalama unaendelea kuimarika nchini. Pia limeendelea kuzuia uhalifu sambamba na kuwakamata wale wanaofanya makosa mbalimbali yakiwemo makosa ya kimtandao kama yale ya wanaoendesha makundi mbalimbali katika mitandao ya kijamii ya kuhamasisha uhalifu na kuwachukulia hatua kama sheria za nchi zinavyoelekeza. Aidha, Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vimekuwa vikifuatilia kwa karibu sana yanayoendelea katika mitandao ya kijamii na kwenye makundi sogozi, wakihamasisha wanayoyaita maandamano ya amani yasiyo na kikomo ya tarehe 9 Disemba 2025. Hicho wanachohamasisha na kukiita maandamano ya amani, mtu yeyote aliyewasikiliza na akiendelea kuwasikiliza, wanahamasishana kufanya mambo yafuatayo. Namba 1, siku hiyo ya maandamano yasiyo na kikomo, yaani tarehe 9 Disemba 2025, wanaelekezana ambaye hajui kutumia silaha na hajapitia mafunzo siku hiyo asishike silaha, wawaachie waliopata mafunzo ya matumizi ya silaha. Kwa maana rahisi, watu hawa wanazo silaha za kutimiza lengo lao ambalo wamekusudia. 2, kupitia mitandao na klabu mbalimbali za mtandaoni wanahamasishana wahakikishe wanaisimamisha nchi ili kusiwe na shughuli yoyote itakayokuwa inaendelea. 3, pia wahakikishe wanaharibu na kuchoma moto minara yote ya mawasiliano ili nchi nzima ikose mawasiliano. 4, wanahamasishana wahakikishe bandari ya Dar es Salaam haifanyi kazi, kwani watafunga barabara zote za kuingia na kutoka bandarini. 5, siku hiyo na kuendelea wanahamasishana wafunge barabara zote za kuingia na kutoka katika mipaka yetu au mipaka yote ili kuhakikisha hakuna anayetoka au kuingia nchini. Sita, wanahamasishana kama vijana wakapore mali za watu kwa sababu wanacho kisingizio kuwa wana njaa. Saba, uhamasishaji huo umekwenda mbali zaidi kwa kuhamasisha siku hiyo waende pia kwenye mahospitali ili kuzuia huduma kwa wagonjwa zisitolewe, kwani wakifanya hivyo nchi itasimama. Nane, pia wanahamasishana kuwa watahakikisha wanawafuata popote walipo watumishi wa serikali ili wawadhuru. Tisa, wakati hayo yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii tumesikia matamko mbalimbali na wanaoyatoa wanasema wanaohamasisha na wanaohamasishwa wakiandamana siku hiyo tutawakuta wamekatana vichwa huko mitaani. 10. Wapo wengine wameapa na kutamka watakaoandamana wasifike kwenye mitaa yao, kwani watawashughulikia ipasavyo. 11. Wengine wamesema hawatakubali tena kupata hasara walioipata tarehe 29 mwezi wa 10 2025 na siku zilizofuata, hivyo watahakikisha tarehe 9 mwezi wa 12 2025 na kuendelea wanalinda maisha yao, familia zao na mali zao ili asitokee mtu wa kuwazuia kuendelea na shughuli zao. 12. Wengine wanauliza wanaohamasisha maandamano yasiyo na kikomo ni haki ya aina gani hiyo? Kwa sababu huwezi kujitangazia haki ambayo inavunja haki za wengine kwa kuwazuia wasiendelee na shughuli zao, hasa zinazowapatia riziki ya kila siku. Kwani mtu anapotoka na akajishughulisha katika shughuli halali ndipo mkono unapoingia kinywani. Ukinizuia kutoka, unavunja haki zangu na unataka kuniua mimi kwa njaa pamoja na familia yangu au wategemezi wangu. Aidha wanasema maandamano yasiyo na kikomo maana yake unataka bidhaa zisifike kwenye masoko, halafu tule nini? Hayo ndiyo yanayoendelea na yanayohamasishwa kupitia mitandao ya kijamii na kwa njia zingine, na yanasikika kila siku na kila mtu, na yanaleta hofu kwa jamii. Huu ni uhalifu mkubwa unaoendelea kuhamasishwa. Hali kama hii kwa nchi yoyote ile duniani ni tishio kubwa la maisha ya watu, uchumi wa nchi na masuala yote ya kijamii. Hivyo, Jeshi la Polisi linaendelea kutoa wito kwa wananchi wote kwa nafasi zao, kuanzia ngazi ya familia, wawakatae watu kama hawa pamoja na wanayohamasisha, kwani malengo yao ni kuharibu taifa letu na kuturudisha kwenye machungu na madhara tuliyoyapata tarehe 29 mwezi wa 10 2025 na siku zilizofuata. Taifa letu linahitaji uponyaji kama jitihada za viongozi wetu wa kitaifa zinavyoendelea kufanyika hivi sasa, na tuhitaji tena vurugu. Aidha, mwezi huu wa Disemba tunaelekea kwenye maandalizi ya sherehe za mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka. Jeshi la Polisi linawahimiza wananchi kuendelea na maandalizi mazuri yanayozingatia usalama wa maisha na mali zao. Watakaosafiri wahakikishe wanaacha waangalizi au walinzi katika makazi yao. Vile vile wazingatie sheria za usalama barabarani na kufuata ishara mbalimbali zilizopo katika barabara zetu ili kuepuka ajali. Jeshi la Polisi Linawahakikishia wananchi wote wapenda amani kuwa litaendelea kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kulinda maslahi ya taifa, maisha ya watu na mali zao, na vitahakikisha amani, utulivu na usalama unaendelea kuimarika nchini.
Sasa nataka niwaulize swali moja. Hivi wewe mwananchi unaishi nchi kama hiyo ambao rais mwenyewe anaongea maneno ya kusema kwamba wamekosa njia nyingine yoyote ya kuwadhibiti wahalifu isipokuwa kuua, alafu tena wenye ulinzi kama polisi au jeshi ulikuwa unategemea wao ndo walinzi wako wanaokulinda wewe na mali yako, nao wao wanakiri wakiwa wanasema hakuna njia nyingine wanaweza kudhibitiana na wahalifu isipokuwa kuua. Unafikiri kwenye akili yako kweli kwenye nchi kama hiyo utakuwa una amani kweli wewe mwananchi? Hauna amani. So tukiendelea kuishi katika sehemu kama hizo tutazidi kuumia. Mimi ninachotaka kuambia wananchi wenzangu na vijana wenzangu, e bwana, ni muda sasa hivi wa kuamka, kuanza kufikiria, e bwana, tumeshikwa sehemu gani? Kama ni serikali, serikali tuiambie ukweli. Kama ni polisi, polisi tuambie ukweli. Kama ni vijana wenye makosa tena wakalishwe vijana, waambie bwana, e bwana, mnafanya makosa hivi, sio mnavyopelekwa nchi yenu mtaiharibu. Mbona watu wataelewana? Lakini mbona serikali kila kitu inataka kutumia mabavu? Lakini mbona serikali kila sehemu inataka kutumia? Lakini mbona serikali kila wakati inataka kutumia mabavu? Haitaki kuwaelewa wananchi wake. Hilo ndo linasababisha lianze vita, yani maandamano yasiyosimama, sijui nini. Sasa hivi amekuja na hizo akiwa anadai kuna maandamano yameandaliwa ya tarehe 9 Disemba, kuwa wamekuja na hizo orodha yote ameenda kuitengeneza, ameenda kuandika anavyotaka mwenyewe, yani akiwa anadai hivi ndo vitu anataka kuja kufanya. We polisi mwenyewe kama unadai kuna wananchi wana silaha wanataka waje kwenye maandamano na hizo silaha sijui nini, hayo ni mambo ya kuharibu nchi kabisa. Hayo ni maneno yanatakiwa hata serikali yenyewe wakiwa wanakaa kwenye public wanataka kuongea maneno kama hayo wayafiche, kwa sababu mwingine akisikia anaweza akajisikia kama kumbe mimi naweza nikaa na silaha mimi mwenyewe na naweza nikaitafuta. Hayo sasa ndo mambo anageuza nchi nyuma. Tusikubaliane mambo kama hayo. So nashukuru sana guys, kama ni mgeni kwenye account yetu usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys. Bye.